Mimi sikuelewi. Hivi mapembe waga unayajua?
Mapembe, yani mapembe, yani mimi huwa nayasikia tu, huwa siyaelewi, sijui niwaambie, ila ninavyosikia ni miongoni mwa mapepo, miongoni mwa manini mapepo.
Mapepo.
Sasa haya mimi siyaelewi, ila mapepo mengine kama vile majini nayafahamu yalivyoumbwa, nayafahamu malaika walivyoumbwa, wanakaa wapi, malaika wamegawanyikaje, nafahamu. Mavibwengo, mamakata, yote haya nayafahamu, lakini mapembe, alafu haya mapembe unajua yako huko huko magharibi magharibi huko mwa Tanzania, ndio huwa nasikia eti kuna mapembe.
Eh.
Sasa basi tu, ila huwa nasikia kwamba yale ni hatari. Wanasemaje? Ni mazuri
Yaani hayo mapembe waga ni mabaya mno.
wewe, wanavyosimulia hey, yanakuja yanaweza yakamuingilia mbuzi, yanakunywa damu, yanaingilia nani, unasikia tu mbuzi mee,
Eh. Eh. Inakufa na
mee. Huwa mnasikia hata kuku utasikia tu nini linalia eh.
Eh. Inapaparuka hivi baadaye linakufa.
Babu sikilizeni stori zingine ni nzuri, zinasaidia katika mambo mengine, unaona.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi huwa siyaelewi yametokanaje. Mizimu naielewa mno.
Mm.
Kunakuwa na mizimu hatari, mizimu ikikasirika na yaelewa mno yote hayo.
Mm.
Siku nyingine mkipata nafasi, hata hivyo nimepumzika, nirudi nikashambulie shambulie, ila nimechoka leo.
Eh. Mm.
Nikipata nafasi nafanyaje? Ninawaelezea hayo mamizimu, yapi mazuri, yapi mabaya.
Eh.
Kwa mfano kama ndugu zetu wengine Wasukuma, utakuta wamevaa manini nini hapa, watani wetu hao, mara mavyuma vyuma, mara hapa, mara huku, mara mengine hapa kabisa.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Hiyo ni mizimu tu mibaya au mizuri, basi vitu kama hivyo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo yale mimi siyaelewi.
Mm. Uyafahamu kabisa. Eti wengine nawashangaa, eti wengine wanayafuga.
Malizia sasa, mnampa
Eti babu nashangaa, eti wengine waga wanayafuga, yaani mimi siwapendi.
Ni kweli, ni kweli kuna wengine wanafuga majini, wengine wanafuga sijui hayo wanafuga kila aina za mapepo, na kila eneo kunakuwa na mapepo yao.
Eh. Mm. Eh.
Sasa hayo mapembe mnaoyasikia huko,
Eh.
mi nashindwa kuelewa.
Mm.
Unawachukia wale wanaoyafuga, lakini mapembe menyewe mimi sioni tatizo kwamba ufanyeje, maana nayo yapo majini yapo, manini nini yale mavibwengo mamakata yapo, yani yale sio tu tuyaangalie sana.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Halafu na wale wanaoyafuga hivi, kwa nini muwachukie?
Eh.
Kwa sababu na wao sio kwamba wanapenda. Msione Wasukuma wanapovaa haya na mavyuma vyuma hivi,
Mm. Mm. Mara mengine waweke kichwani. Eh.
ehe,
Nami nilishawahi kuwaona.
msifikiri wanapenda, bali ni kwa sababu hawana hiari, yanawalazimisha.
Eh. Eh.
Kwa hiyo na hao wanaofuga mapembe msiwachukie wao, bali huwa wanalazimishwa.
Eh. Eh.
Sasa kitu cha kuchukia hapo, kitu cha kuchukia kabisa kabisa, si tumesema kwamba huwa yanaweza kuwa hata mbuzi, kuku,
Eh. Yaani cha kuchukia eh. Eh. Bata. Eh.
Wakati mwingine sasa yakiona huyu hatuelewi elewi, ili atufuge, unaona, usije ukawachukia kwa sababu wanafuga ili wawe salama.
Eh. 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 Eh.
Sasa ili wawe salama inalazimika wayafuge.
Eh.
Sasa wakiyafuga kunakuwa na taratibu za kuwa wanayapa hizo damu za mbuzi, damu si za nini, kwa ajili ya usalama wao.
Eh. Wanajikinga wenyewe. Eh.
Hao ndio huwa wanayafuga kwa sababu hizo, hawana ubaya wowote.
Eh.
Lakini sasa haya si ni mamlaka ya shetani.
Eh. Eh.
Sasa huwa kinafika kipindi wao bila taarifa, wao labda wamesahau au labda namna gani, yanawaingilia wenyewe, yanawadhuru, yanawaharibu.
Eh. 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 Eh.
Sasa hao sio wa kuchukia, ila wa kuchukia, yani kitu ambacho mnatakiwa mkielewe cha kuchukia kabisa ni dini zao.
Eh. Eh. Mm.
Dini zao.
Hizo ndizo za kuchukia.
Za kuchukia kabisa ndo hizo eti. Kwa nini babu? Kwa nini unazichukia dini? Zimefanyaje sasa?
Ah, yani hawanao. Hii.
Halafu babu, kwani unazichukia dini?
Tukizichukia dini tutaendaje mbinguni? Maana sio tunataka kumuona Yesu.
Vipi kule kile yaani mimi nashindwa kuelewa jamani, kwa sababu gani kwa sababu wewe umeuliza kwamba kwa nini tuzichui dini sasa zimefanyaje wakati wanaoyafuga ni wengine? Hao si tunachukia hao hao wanaoyafuga, na ni kweli ukiangalia, lakini katika Yesu wao wafanyeje? Wamezaliwa wameyakuta, wao wafanyeje? Ndiyo maana sasa wale tunaoelewa ndani ya Yesu, unaona, hatuna sababu ya kuwachukia hawa, maana wao wamezaliwa wameyakuta, yalikuwepo tangu zamani, mababu zao wameyakuta. Wengine wanamchukulia tu Yesu kwamba wewe tunaenda kumuona mbinguni. Yesu ana faida mno hata hapa hapa duniani, unaishi maisha yako kwa raha. Unaona, hayo mashetani alikuja akayamaliza nguvu, akasema mamlaka yote nimewapa ya kukanyaga nge na nyoka. Yaani sisi tuliomo ndani ya Yesu, hayo ni ya kukanyaga tu, hatuna wasiwasi, kiasi kwamba sababu ya kuwachukia hawa sasa haipo, maana sisi tumo ndani ya nani? Ndani ya Yesu, na wao wala sio wao, wanayafuga kwa sababu ya usalama wao. Kwa hiyo sisi tuliomo ndani ya Yesu wala hatuwaangalii, wala hatuangalii mapembe, yani wala hatujali tu, ila tunayaangalia mapembe kwa tahadhari, ili saa zote unakuwa imara. Kwa nini? Kwa mapambano nayo. Alafu habari za kwamba dini kwenda mbinguni, hivi mnafikiri dini zinatupeleka mbinguni? Hii Kaloma Katoliki, Assemblies of God. Alafu haya mimi huwa nasema kila siku, mengine yapo yanaitwa eti malango ya uzima. Sasa malango ya uzima, lango la uzima ni moja tu, ni Yesu. Mengine yanajiita sijui kanisa la mwisho, yani kila huyu ana mambo yake, lakini mbinguni hatupelekwi na dini yeyote. Unashangaa nini? Kuna watu mpaka huwa wanasubutu kudanganya wengine kwamba eti hata mbinguni wengine watakaa hapa, Wakatoliki watakaa nafasi zao, Waanglikana watakaa nafasi zao, sijui lango la uzima, sijui Assemblies, sijui AIC, sijui manini, eti kila watu kwa nafasi zao.
Mara wa Pentekoste.
Eti ehe, hakuna hicho kitu. Mlango wa kwenda mbinguni ni huu, naye ni Yesu.
Mmoja.
Na dini, unajua dini ni Kiarabu. Unajua wengine huwa wanayachanganya. Akisikia Kiarabu anafikiri ndio Kiislamu. Kiarabu ni Kiarabu tu.
Na Kiislamu ni Kiislamu tu.
Hakuna lugha ya Kiislamu, huwa wanapenda tu kutumia lugha ya nini? Lugha ya Mtume. Ehe, Kiarabu, maana mtume wetu Muhammad alikuwa Mwarabu. Kwa hiyo sasa dini ni lugha ya Kiarabu, lakini Kiswahili maana yake ni njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Nganya, hii ndio dini, hii ndio dini. Wanajua maana ya dini na wanajua umuhimu wa dini, wanajua thamani ya dini, wanajua ulazima wa dini mtu kwenda mbinguni. Kwa hiyo wakaona dini, yani yale mawazo yao, maneno yao, mashirika yao, wakiyaita dini, watu watakimbia, maana ni njia ya kwenda mbinguni. Wakaifanya Katoliki kwa njia ya kwenda mbinguni, Assemblies kwa njia ya kwenda mbinguni.
Mara Mapentekoste.
Eti ni njia ni dini ni moja, ni Yesu ndio njia ya kwenda mbinguni. Usije ukasema tutaendaje sasa babu.
Sawa kabisa.
Mimi mpaka niseme kwamba kwa nini kuzichukia? Tatizo lake hazionyeshi vizuri. Yaani kwa mfano kama gizani, mtu limegiza limeingia, halafu pikipiki yake haina taa, we unamwambia tu kwamba njia ni safi, we kimbia tu, njia ni safi. Kumbe mle ndani kuna masiki, kuna makorongo ni yani hizi dini hazifundishi vizuri. Ndio maana mimi nasema kwamba hizo ndio za kuchukia, kwa sababu hazifundishi vizuri. Yomo ndani ya Yesu ndio haya inayowaambia dini ni za kuchukia kwa sababu hiyo. Hazifundishi vizuri. Unakuja kukuta zinakwambia mapembe ndio manini, au wewe ukisema hayo huna imani, eti majini ndio manini, wachawi wenyewe hawapo.
Sasa watu halafu wanawashangaa wanaoenda mle, anaenda humo huku yeye anajua kwamba majini yapo, machawi yapo, mapembe yapo,
Eh. Manyamkera.
Manyamkela kweli.
Eh.
Halafu sasa anaingia humo. Sasa mimi huwa nawashangaa hivi, huyu hawa wanaenda kufanya nini humo, wakati wale wanasema hayo hayapo.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ukiwakuta wale ambao wanazingatia kwamba hayo hayapo, wanakaa kienyeji kienyeji, kizembe kizembe, matokeo yake anakutana nayo, anajigonga kwenye yuko giza, hajui chochote.
Eh. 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 Hajui chochote.
Ndio maana nazichukia nini dini.
Ngoja sisi tujende. Ngoja sisi twende.
Nyie nendeni, mi nawaambia, si niliwaambia siku ile mkasema eti mnapiga mama mipira ya makama mtakuwa kama Mayele. Msubiri muwe kama Mayele, mtakapopata mahela ya kwenye mpira mtaenda kununua miaka hiyo hiyo.
Na sisi tunasubiri.
Sasa hivi hakuna kula, kazi kazi. Ngoja na mimi niende na kwenda nimepumzika vya kutosha. Haya, asanteni kwa kuuliza.
Haya, ngoja sisi twende sasa.
Haya, vizuri, ila muwe mnapata na muda mnakuja kufanya kazi. Nendeni mkapige na makama yenu haya.
Haya, ngoja sisi twende sasa.
Haya, haya, vizuri. Tayari.